Wahenga husema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini usimkatie mtu tamaa. Haya ni baadhi ya maneno ambayo yanatumika na sasa hivi yameshika hatamu sana katika football, kwa maana kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Nipo na taarifa ambayo inamhusu Prince Mpumelelo Dube, kile ambacho amekifanya kuingia kwenye kikosi cha Afrika. Kwa namna gani ameingia, nini ambacho kimembeba? Haya ni masuala ambayo wengi mnajiuliza, lakini kwanza subscribe Off Pitch TV uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles. Lakini kwa nyakati zote tutakuwa tukipewa nguvu ama tukikufahamisha wewe unaweza ukatangaza jambo lako kupitia Off Pitch TV. Yaani chochote kile ambacho unataka kiwafikie watu, iwe biashara, shughuli ama jambo lolote lile ambalo unataka walitangaza kupitia Off Pitch TV, basi tucheki kwa namba ambayo unaiona hapo chini. Labda tu kwa faida nikusomee ni 0711659593 ili mambo yaende vile ambavyo wewe unatamani kuwa. Sasa twende kukupa taarifa kumuhusu mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube. Striker wa klabu ya Young Africans Prince Dube ameweka historia baada ya kuchaguliwa kuingia kwenye kikosi bora cha wiki cha Afrika kwa mechi za raundi ya kwanza ya hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, yani CAF Champions League. Taarifa rasmi iliyotolewa na CAF imeonyesha kuwa Dube alistahili kuwa miongoni mwa nyota bora kutokana na kiwango chake cha juu alichokionyesha dhidi ya AS FAR Rabat ya huko nchini Morocco, mchezo uliochezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar. Katika mchezo huo Dube si tu alifunga bao pekee la ushindi, bali pia aliongoza safu ya ushambuliaji kwa umahiri mkubwa, akiwapoteza mabeki wa AS FAR Rabat mara kadhaa na kuibuka kuwa mchezaji bora wa wiki, yani man of the match. Uwepo wa Dube kwenye kikosi hicho bora ni uthibitisho wa ubora wake na mchango wake. Form is nini? Wenyewe mnajua kile ambacho huaga mnakizungumza, lakini unaotoa kwa mchango ambao ameutoa kwa Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa hivi karibuni. Striker huyo raia wa Zimbabwe alipitia wakati mgumu kutokana na kutofanya vizuri uwanjani. Hata hivyo, mashabiki pamoja na viongozi walimpa moyo, hatua iliyorejesha morali kwake na kuifungia bao muhimu timu yake. Uongozi wa Young Africans umepongeza mafanikio hayo na kusema kuwa inaongeza morali kwa mchezaji, huku mashabiki wakituma salamu za pongezi mitandaoni kwa mshambuliaji huyo. Kwa sasa Dube anatarajiwa kuendelea kuwa tegemeo kubwa kwa Young Africans kwenye mechi zijazo, kwani bado anaendelea kukosekana Clemence Mzize Walidi, lakini pia uwepo wa Andy Bobo Boyeli bado hajawa fiti kuweza kuibeba Young Africans. Kwa hiyo kutoka kusemwa, kutoka kuonekana hafai, kutoka kuonekana hana umuhimu wote mpaka kuwa mfalme. Hivi ndivyo ambavyo nilianza na kusema kwamba mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Wale ambao mlikuwa mkimsema wakati anakosa magoli, pia mnao nafasi ya kuweza kumpongeza kwa hiki ambacho amekionyesha ama amekuja nacho, kwa maana kuchaguliwa kuingia kwenye kikosi bora cha wiki na kuwa man of the match wa mchezo huo. Lakini kiujumla kikosi cha wananchi Young Africans kimetua salama jijini Algeria na tayari kwa mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya JS Kabylie, mechi itakayopigwa Ijumaa wiki hii, huku viongozi wa timu hiyo wakichukua tahadhari zote za hujuma ndani na nje ya uwanja. Young Africans waliondoka nchini Jumatatu na kulala Dubai usiku mmoja kabla ya jana kuunganisha ndege na kuelekea huko nchini Algeria kwa ajili ya vita nyingine ya kukusanya alama tatu muhimu ili kuiweka katika mazingira ya kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba msimu uliopita Young Africans waliishia hatua ya makundi Na miongoni mwa timu ambazo ziliwakwamisha ni pamoja na vigogo kutoka huko Algeria Usma, baada ya wao kulazimishwa sare katika dimba la Benjamin Mkapa na kuwafanya wao wamalize katika nafasi ya tatu na kushindwa kuingia hatua ya robo fainali. Safari hii tahadhari zote wanazichukua na kuhakikisha wanakusanya alama mapema ili kuepuka yale mambo ya kusubiri mechi za mwisho ili kuweza kuwafanya wao kwenda hatua ambayo inafuata. Na nukuu kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya watu ambao wapo huko safarini, wamesema kwamba mpaka tunatua Algeria, wenyeji wetu walikuwa hawajui ni hoteli gani tutafikia na tutafanya mazoezi uwanja upi katika siku mbili za uwepo wetu hapa kabla ya mechi. Lakini vyote hivyo tulikuwa tayari tumesha viratibu tangu tukiwa huku Dar es Salaam. JS Kabylie hawakuambiwa chochote zaidi ya kujua tutafika lini, alieleza moja ya mahofisa wa Young Africans ambaye hakupenda jina lake liwekwe hadharani. Aliendelea kusema kwamba unajua timu za Afrika kwa sasa tunajuana kwa mambo ya fitna za nje ya uwanja, ndio maana unaweza kuona tumetua hapa, lakini kila kitu chetu kimekwenda salama kwa sababu tulifanya mipango ya hoteli tutakayofikia kwa siri kubwa, na hata basi ambalo wao walitupa tulilikataa pale pale katika uwanja wa ndege. Tulitafuta basi letu sisi na tukalitumia. Alisema hivyo na kumaliza kwamba kikosi cha timu kipo fiti kwa ajili ya kuwakabili JS Kabylie, kwani wachezaji wote wana morali ya kuendeleza moto wa ushindi waliouwasha Jumamosi iliyopita jijini Dar es Salaam walipowafunga AS FAR Rabat ya Morocco bao 1-0 katika dimba la New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar. Kwa maana unaweza ukaona kwa namna gani viongozi wa Young Africans wamekuwa na tahadhari kubwa sana kuhakikisha kwamba hawaharibu chochote kile ambacho kimefanya wao waweze kufanya vizuri. Lakini wanasema kwamba watapigika kwao. Nani hao ambao watapigika? Kikosi cha Young Africans baada ya kuwasili huko na kila kitu ambacho kimetokea, kuna taarifa kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu Young Africans kwa maana Ali Shabani Kamwe, amesema kwamba dhamira ipo kwenye kuhakikisha wanapata ushindi katika uwanja wa ugenini licha ya mchezo kutarajiwa kuwa mgumu na wenye presha kubwa, lakini yeye amesema kwamba tunaendelea pale ambapo tumeishia, kwa maana dhamira yetu ni ushindi dhidi ya JS Kabylie. Na wanaamini kwamba wao wanaweza kupata ushindi kutokana na timu hiyo kufungwa magoli 4-1 dhidi ya Al Ahly kwenye mchezo wao wa kwanza. Ameongeza kuwa malengo ya Young Africans kwenye mchezo huo ni kuweka rekodi ya ushindi mwingine ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kusonga mbele katika michuano hiyo. Malengo yetu ni kushinda mchezo na tunajivunia zaidi kama tutafanya vizuri na kufikia hatua ya juu zaidi. Yanga inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na morali wa juu baada ya ushindi wa mchezo wao wa kwanza dhidi ya JS FAR Rabat, ushindi wa bao 1-0 na kujikusanyia pointi 3, hali iliyoweka nafasi ya pili kwenye kundi hilo. Mchezo huo unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa huku wananchi wakipambania kuendeleza rekodi nzuri ya mechi zao zote. Young Africans baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JS FAR Rabat ina kibarua kingine kwenye kundi B Novemba 28, 2025, mchezo wa kwanza ugenini katika hatua ya makundi. Ipo wazi kuwa ni Prince Dube aliyefunga bao la ushindi kwenye mchezo wao uliopigwa uwanja wa New Amaan Complex akitumia pasi ya kiungo Mudathir Yahya Abbas. Inatajwa kuwa Young Africans wanahitaji kuondoka mapema ili kuondoka mapema pale ambapo akimaliza mchezo wao ili kuweza kujihakikishia, kwa maana kila kitu ambacho kinapangwa, yani kila mechi kwao inakuwa ni finali ili kuhakikisha wanafanya vizuri. Orodha ya wachezaji wa Young Africans ambao wamesafiri kwenda huko kwa kipiga dhidi ya JS Kabylie, makipa ni Djigui Diarra, screen protector, Abdultwarib Msheri na Komen. Lakini upande wa mabeki kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Asink Zimbwe Junior, Israel Mwenda pamoja na Shedraki Sakaboka. Lakini kwa upande wa viungo ni Mudathir Yahya Abbas, Duke Abuya, Maxi Mpia Nzengeli, Shekhani, Musa Barakonte, Azizi Andabwile, Lassine Kouma, Edmund John Chikola, Celestine Ecua, Mohamed Doumbia, Pacome, Peodoh Zouzoua. Na upande wa washambuliaji ameenda Andy Bobo Boyeli na Prince Mpumelelo Dube. Hizi ndizo taarifa ambazo tupo nazo, lakini asante kwa Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati ya aina zote, kwa maana mgongo mpana, mgongo mwembamba na yale ya mfano wa vigae, pasipo kusahau yale ya material ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality kwao usafiri na misumari ni bure kabisa. Wacheki kwa namba ambayo unaiona hapo chini ili nawe uwe miongoni mwa wale ambao wanaagiza mabati na Bati Quality. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni Yusuf Katalambula.